Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo hii ameizungumza huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameibua mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni, hususan baada ya kuzungumzia suala la gari ambayo HARMONIZE anamiliki. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba HARMONIZE bwana ameongeza gari nyingine hivi karibuni, na gari hiyo ni aina ya Defender. Umeona eh? So ni moja kati ya gari ambazo kwa sasa hivi hapa kuna watu kama watatu hivi ukizungumzia ma celebrities ambao wanamiliki. Kuna Fred Vunjabei ambaye naye pia anayo gari ya namna hiyo, lakini pia yupo Billnass mume wa Nandy naye ana gari ya namna hiyo, na this time around ni kwamba HARMONIZE naye pia amevutiwa, ameamua na yeye pia achukue gari ya namna hiyo. Kwa hiyo ni gari ambayo ina cost almost milioni 400 kwa mujibu wa vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU.
Mashine. Bwana, salute. Peace.
Na MWIJAKU hajaanza kuizungumzia leo gari ya HARMONIZE, bali alishawahi kuizungumzia tokea muda kidogo. Kuna video ambayo MWIJAKU aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa inamuonyesha HARMONIZE alikuwa amekutana na Billnass. Baada ya kukutana bwana, wakawa wanazungumzia gari zao hizo mbili Defender ambazo zinafanana kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba imekuwa kama vile ni trend mpya, maana before ilikuwa ni Range. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Aristote alitrendisha sana Range baada ya Irene Uwoya kununua Range mbili, then HARMONIZE naye pia akatrendisha zaidi Range baada ya kumnunulia Kajala Range mbili, then Diamond akaja akaziponda kwamba Range ni gari za wadada wapambanaji hapa mjini baada ya kuona Zuchu naye pia amenunua Range. Sasa this time around ni kwamba upepo umehamia kwenye Defender. Sasa vijana bwana wameamua wawe wananunua madefender sasa hivi. Kwa hiyo alianza Fred Vunjabei, then akafuata Billnass na this time around amefuata HARMONIZE. Bwana, hii ndio ilikuwa moment. Sasa hapa nataka usikilize moment ilivyokuwa baada ya Billnass na HARMONIZE walivyokutana wakiwa wote wamenunua Range, wamenunua Defender nyeupe.
Bwana Bombo Kla. Defender Boys. Bombo Claps. Mashine. Bwana, salute. Peace out. Bwana Bombo Kla. Defender Boys. Bombo Claps. Mashine. Bwana, salute. Peace out.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Hiyo ilikuwa ni moment ambayo Billnass alikutana na HARMONIZE na MWIJAKU akaiposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika ujumbe hapa. Nataka nikusomee ujumbe ambao aliuandika MWIJAKU. MWIJAKU amesema kwamba bwana, nimefungwa mdomo, Billnass na HARMONIZE ndio matajiri wanaomaliza mwaka. Hii ilikuwa tokea mwaka, hii ni video ya December actually. Ameandika kwamba Billnass na HARMONIZE ndio matajiri wanaomaliza mwaka kwa kunifunga mdomo na kihelehele changu. Uhakika wa kununua gari uonyeshe hati ya ushuru. Tayari niko na hati ya ushuru hapa mkononi mwangu. So huyo ni MWIJAKU aliposti kwa mara ya kwanza mara tu baada ya HARMONIZE na Billnass kununua gari hizo zinazofanana. Lakini hivi karibuni tena tumemwona MWIJAKU akiwa ametimba nyumbani kwa HARMONIZE pale Konde Village, na ameenda pale na ameenda kuzungumzia tena gari ile ile ya HARMONIZE mwaka huu Januari hii. Ameisifia sana na mwisho wa siku imeonekana kama vile alikuwa anataka at least azunguke zunguke nayo mjini siku mbili tatu. Hebu sikiliza pia moment ilivyokuwa mara baada ya MWIJAKU kwenda nyumbani kwa HARMONIZE na kuikuta ile Defender ikiwa imepaki na kutamani aiendeshe. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na of course HARMONIZE bwana amekubali, alimkubalia MWIJAKU kwamba kama anataka aichukue basi aichukue aendeshe. Nataka pia usikilize hiyo moment jinsi ilivyokuwa hapa Konde Village.
Milioni 400 imelala hapa. Muone mdude huyu. Huyu mdude tajiri njoo. Huyu mdude.
Bana kabisa ndugu yangu. Ndio mambo, ndio maisha tajiri. Kwa hiyo unaniachia wiki nzima. Wiki nzima. Asante sana ndugu yangu. Nitakoma wiki nzima tajiri huyu hapa. Mnyama huyu hapa. Wiki nzima kwa nini? Naambiwa tafuteni watu wa maana. Tafuteni watu wa maana. Mnataka kwenye Snapchat, kwenye Instagram, niko nalo hapa. Sawa, magari mazuri yanalaa jamani. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Jamani, hii ni Defender. Sio gari zenu mnazoea inakuja kilomita 300,000 imeshatembea. Mnyama huyu hapa. Tazama, tazama kwanza mguu. Tazama mguu hapa. I wanna see you my brother. I wanna see you next. Tuonane basi Jumapili au Jumatatu. Haona noma? Eh, enjoy. Nimeambiwa tafuteni marafiki wa maana. Naenda zangu Mburahati. Mburahati, see you. Hala.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na MWIJAKU amepost hiyo video akaandika kwamba bwana, nawakumbusha tu hii ni Land Rover na sio zile mlizozizoea nyinyi Mburahati, see you soon. Ameandika hivyo kisha akaandika hala. So hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona MWIJAKU akiwa yuko nyumbani pale kwa Harmonize na akiwa anafanya hizo mbwembwe, na at the end of the day akaomba kama vipi achukue hiyo gari bwana azurule nayo siku mbili tatu town. So hapa kuna bidada hapa anaitwa Miss Reni amekuja amecomment kwa sababu bwana, nashindwa kuzizoea nywele za kakaangu Makonde kama ndevu za mahindi yaliyokomaa. Huyu anazungumzia sasa nywele za Harmonize ambazo amebadilisha style yake ya nywele hivi karibuni. Yusko Baadest anasema kwamba bwana, kwa nini mnagezana gezana hayo magari sasa yatakuwa kama paso hapa mjini? Kwa sababu bwana, kiukweli ukigonga hiyo konde anauza kila kitu chako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Cryan anasema kwamba bwana, sasa kaka pale kwako utapaki wapi na wakati space hauna, labda iwe inalala kwa Aristote mwenye space kubwa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba MWIJAKU ameiomba hii gari azurule zurule nayo. Sasa je, akirudi nayo nyumbani kwake atapaki wapi wakati inafahamika kwamba nyumbani kwa MWIJAKU bwana hakuna space. Umeona? Yaani nafasi kiwanja chake ni kidogo. Sasa akilaza pale gari mbili tu uwanja umejaa. Hii hapa akichukua italala wapi? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hiyo sio Alphard kaka. Kwa mtu kwamba bwana, yupo wapi Kajala? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, baba walete walete. Kwa mtu anasema bwana MWIJAKU njoo uone ya kwangu. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, hey, bwana hizo nywele isingekuwa rangi ya Harmonize nilijua ni Ambaruti huyu. Kuna mtu mwingine anasema bwana MWIJAKU akamatwe kabla ya Pasaka. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba amekataa hata kukushika mkono. Yeah. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unalizungumziaje ile swala, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.